Kumshangilia huyu Yesu. Natamani nione mahensa ambao wapo tayari kumshangilia huyu Yesu. Natamani nione vigelegele, natamani nione miluzi, natamani nione shangwe, natamani jioni ya leo nisikie shangwe na vigelegele mahali hapa. Haleluya! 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 Sema mpaka mbingu ziseme. Sema mpaka kuzimu kutikisike. Mwangalie jirani yako, mwambie sisi tunapigana katika ulimwengu wa kiroho. Mwambie sisi tunapigana katika ulimwengu wa kiroho. Mwambie jioni ya leo ni jioni ya hatima. Mwambie destiny in the Holy Spirit. Hata kama hajui Kiingereza, mwambie destiny in the Holy Spirit. Mwambie maana yake ni hatima katika Roho Mtakatifu. Mwambie tunamaliza na Kristo. Mwambie ni Mungu Alfa na Omega. Alicho ki Alpha life lazima akimeke Omega life. Alicho ki Alpha life lazima ki Omega life. Mshangilie Yesu. Tukuza Mungu katika roho na kweli. Ambacho tulikuwa tunasema ni vitu viwili vya msingi. Kitu cha kwanza kabisa, unaona masaa 24 ambayo umepewa na Mungu. Alafu pia na Mungu amekuumba kwa namna tofauti tangu ulipozaliwa na siku utakapokufa. Haya masaa 24 Mungu anatamani ufanye kitu. Na kabla hujaondoka duniani kuna kitu unatakiwa kukifanya. Kitabu kile cha Yohana sura ya 9 mstari wa 4 Biblia inasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku waja, mtu asipoweza kufanya kazi. By then Mungu alitamani kile chochote alichokiweka katika ulimwengu kifanyike sawasawa na alivyokusudia. Kumbe Mungu anatamani mambo yote ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa kipindi cha sasa, inanipasa mimi nifanye kwa sababu ni makusudi ya Mungu mimi kufanya. Kumbe Mungu anatamani masaa 24 niyatumie kwa kusudi lake. Kabla sijaondoka hapa duniani nitumie kwa ajili ya kusudi lake. Kumbe Mungu ana kitu ambacho ameniandalia. Yeremia anaambiwa ya kwamba nalikujua kabla hujaingia tumboni mwa mama yako. Alafu kama nilikuweka tumboni mwa mama yako, namba 1, nikakutakasa, nikakubariki, nikakufanya kuu juu ya mataifa. Ubomoe, ujenge. Foundation huwa imejengwa na Mungu. Alafu anayejenga Mungu ndio ambaye anakuongoza namna ya kuenenda. Biblia inasema mzee. Mwangalie jirani yako, mwambie umezaliwa kwa kitu. Mwambie kuna kitu umewekewa ndani. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Unapojiona unaweza ukajiona ni mdogo. Unapojitazama unaweza ukajiona ni wewe ni wa kawaida. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu umewekewa ndani. No man knows. Yesu Kristo alikuwa tumboni mwa mama yake, akazaliwa, anakaa mpaka miaka 30. Watu hawajawahi kujua ya kwamba ni mwokozi wa ulimwengu. Unaweza ukakaa na wewe mtu ambao unamuona ukamdharau. Mungu amembariki, Mungu amemuinua. Anaweza akafanya mambo ambayo haujawahi kuiona kwenye ulimwengu. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, Biblia imesema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa wenye nguvu, na wenye nguvu wauteka. Nisikilize vizuri, itakusaidia sana. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, kila mtu aseme tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Ukisoma ile Biblia ya Kiingereza inanipa kitu motivation. Matthew chapter 11 verse 12, Biblia inasema hivi: since the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven is taken by violence, and the violent take it by force. Sasa nisikilize. Lile neno violence kwa Kiswahili imetumika nguvu, lakini sikilize, kwa Kiingereza imetumia neno Zako. Ukipokea dunamis hauwezi kuwa mbea. Kuna watu wanasemaga hivi, akishanisema na mimi nitamsema. Hii haivumiliki, lazima nitamjibu. Mtumishi wa Mungu, ukishapokea dunamis hauwajibuki, unaenda rohoni. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ufalme, katika ulimwengu wa kiroho. Tunapambanaga rohoni, hatuingiagi mwilini. Wakituleta huku tunasema huku si kwetu, tunaenda rohoni. Inawezekana amekuchukulia boyfriend wako, inawezekana amekuchukulia girlfriend wako, inawezekana amemchukua mume wako, inawezekana amechukua biashara yako. Ukiwa na dunamis wewe ni impossible. Mwambie mwenzako wewe ni impossible. Mwambie wewe ni impossible. Kama ufalme wa mbinguni ambao tunauzungumzia katika nyakati tulizonazo, maana kila wakati I must tarry. Mwambie mwenzako tarry. Tarry maana yake ni uwezo wa kukaa mpaka kitu kinatokea. Mtumishi wa Mungu, sisi hatukuumbiwaga kujaribu mara moja tukaacha. No, you must stay there until something come to appear. Haujanielewa, nimesema kwa lugha. Yaani lazima ung'ang'ane mpaka kitu kinakuja kutokea. Mwambie mwenzako lazima kitokee. Mwambie lazima kitokee. Mwambie lazima kitokee. Mwambie hivi, wewe ni very unique. Hata kama haelewi, mwambie hivi, wewe ni wa kipekee. Mwambie wewe hakuna kama wewe. Wewe ni wa tofauti. Wewe upo hapa kwa ajili ya kusudi fulani. Mwambie hujaja kushangaa. Fanya. Haleluya. Haleluya. Tunataka tutengeneze wadada kama Esther. Wadada ambao unakesha usiku na mchana, unaenda kutengeneza makeup, unakesha usiku na mchana kutengeneza shape. Mwenzako alitengeneza katika ulimwengu wa kiroho, alikuwa anampenda Mungu kweli, alikuwa ni mrembo kweli. Ilifika wakati hakumfuata mfalme kwa namna hii, aliingia rohoni kwanza, aliingia siku tatu hali hali. Mwambie dada, kwa miaka hii funga siku tatu. Jamani, mimi haiwezekani jamani, mimi nimechoka, haiwezekani jamani, nimechoka, naweza nikafa. Mwenzako alikaa siku tatu anang'ang'ana. Mwambie jirani yako, ng'ang'ana na wewe. Mwambie ng'ang'ana na wewe. Unakuta vijana kila wakati wanakesha Instagram kutafuta mtu gani ambaye ana six pack. Unatafuta fashion. We are not looking for fashion. We are looking for Christ. Somebody. Sisi tumeumbiwa kuwa kipekee. Sisi tumeumbiwa kufanya makuu. Ndio maana natamani wawepo watu ambao watashangaza watu katika siasa, watashangaza watu kanisani, watashangaza watu shuleni, watashangaza watu kwenye biashara. Sisi tunang'ang'ana ili tubadilishe ulimwengu. Sisi ndio ambao tumepewa ufalme wa Mungu. Haleluya. Kama umekaa na handsome, mwambie hapa you are handsome. Umekaa na mrembo, mwambie you are beautiful. Haleluya. Haleluya. Zaburi 139. Ukisoma vizuri, Biblia inasema ya kwamba nimeumbwa kwa namna ya kushangaza na ya kutisha. Ukirudi ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, inasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia ya Kiingereza inaniambia hivi, let us make man in our image. Ile neno image ni neno tselem. Ile neno tselem maana yake hivi, to carve. Number one, number two, to cut. Number three, to imprint the image, the copy of something. Yaani maana yake hivi, mimi nilitoka ndani ya Mungu. Mimi nilikuwa ndani ya Mungu. Mungu hashindi, Mungu hatendi mabaya, Mungu hafikirii maovu. Si unanielewa ninachosema? Therefore, mimi nimeumbwa kwa namna ya kutisha na kushangaza. Therefore, nikisimama mahali popote, nina represent ufalme wa Mungu. Mimi nina picha ya Mungu. Sitaki kulinganisha na mtu mwingine. Kwa nini sifanane na yule pale? Eti mimi kwa sababu ni mweusi. Wewe penda weusi wako.